Wazalendo waliingia Kanyaru. Nilieleza Kanyaru na Rubaya Kareminie yote ni Rubaya, hata Kanyaru yenyewe ni Rubaya deja, lakini vile vitongoji vitongoji vitongoji, kama hapo unaposema jina la kijiji chenu, unaposema Baraka, lakini ukienda Baraka kuna Matata, kuna Baraka Mwansombo, kuna Baraka Malala, kuna Baraka Mwemezi. Ni vitongoji, ila yote ni Baraka, na ndivyo ilivyo Rubaya. Hii Kanyaru ni moja kati ya vitongoji vya Kanyaru, vya Rubaya. Sasa nilisema kutoka Kanyaru kufika Rubaya Karemini, ambako ndio kama sasa refre, manake ndo kila mtu alitamani aone wazalendo na waibu wanaanza kutoka sasa kwenye machimbo mashimo, na wenyewe wanaleta vumbi za cobalt, ndo aseme yes, imefika hapo Kanyaru na hapo Rubaya Karemini. Sasa ni 1 kilometre 1 kilometre et demi, manake ni karibu kiasi cha unapiga risasi linafika. Kuna maeneo ambayo kwamba risasi linafika sasa hapo. Kwa hiyo ni sehemu moja. Na wakati waibu na wazalendo wamekamata Kanyaru, walianza kufanya patrui, na patrui walioifanya ilienda 500 km. Manake tukisema 500 km ni nusu ya sorry, walifanya patrui ya 500 metre. Sasa tukisema 500 metre manake ni nusu ya 1 km. Kwa hiyo sasa hiyo patrui yao manake ilionyesha moja kwa moja kwamba wamefika kwenye machimbo. Walipofika, nia yao ikawa wakanyage moja kwa moja kwenye machimbo, na kwa kuwa Kanyaru ndo kulikuwa kumewekwa fro ya mwisho ya Wanyarwanda au ya RDF baada ya kuvide position zao nyingi sana za Masisi, ile kwenda kurenforce Kanyaru ambayo ndiko walikuweka fro kubwa ya kuzuia Karemini isichukuliwe. Na Kanyaru ni eneo ambalo liko very strategic, ni sehemu imeinukia sehemu nyingi kiasi kwamba hata adui anakuja kwa chini wanawahi kuona, anakuja upande wanawahi kuona. Ndio maana waliamua kuwekea pale, kwa sababu ni eneo zuri la kumpiga adui kokote anakotokea. Lakini kwa nguvu ya wazalendo na waibu waliperfore, wakapuse mpaka wakakanya Kanyaru, na waliwaua wengi, na wale wachache waliobahatika ndio wakakimbilia kwenye Karemini, na magari yao ya Wanyarwanda, maroli ambayo alikuwa pale kwenye Karemini kuja kuchukua mamichanga, mawe na vitu mbalimbali. Watu walianza kujifidia haraka haraka haraka, na wabosi wana wapatro wakaanza kujifidia haraka haraka. Sasa baada ya tukio lile, waibu kufika, asikudanganye mtu, hakuna uwezekano. Hata kama umeambiwa Rwanda ilikuja kuripost kwa spidi kubwa, walileta force speciale ya Rwanda, wakaleta na madrone kamikaze, wakawapuse waibu na wazalendo mpaka 20 km. Sio hivyo, ni uongo. Sio hivyo, ni uongo. Sikiliza. Jaboni, partage mission s'il vous plaît. Sasa ndio maana hata wazee wa nchi, raisi, watu wa serikali walisema, mzee wa habari mbichi, sema, waambie Waswahili phone, waambie diaspora wa Kiswahili habari vizuri, ndio hii sasa. Kwa hiyo baada ya waibu kukanyaga pale, hakuna riposti ambayo Rwanda ingeweza kuifanya kwa ule muda mfupi, itoke Rwanda kwa ule muda mfupi, itembee kwa usalama mpaka waje kufika huku wapi, mpaka waje kufika Rubaya na hivyo vifaru vyao na nguvu zao zote humu katikati, wasikutane na wazalendo. Alafu kwa hali ya usalama uliopo sasa hivi, raia inavyokopere na wazalendo washindi kutoa taarifa haraka, na humu katikati wakutana mashambulizi ya kuwazuia wazalendo. Wameanza kupigana vizuri na wanapigana na waibu, communication iko vizuri watu hawana taarifa, wanawasiliana bien, raia inatoa information bien. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima huo uongo wako ambao umeweka kwenye akili, katikati wangekutana na wazalendo wengi Na vita vingetandikwa hapa katikati, na kwa hiyo RDF asingekuwa na uwezo wa kumfukuza Hibou dans 7 heures du temps, anakuja anamfukuza. Hizo renfort amezikusanya depuis quand, wakati walikuwa wameshavider position nyingi ili kuja kurenforcer hiyo. Hilo jeshi limetoka wapi? Rwanda moja kwa moja na kufika, wangetandikwa njiani, ambush nyingi. Havikuwa hivyo. Kilichokuwa ni hichi hapa. Rwanda ilipiga telefone Marekani, lakini kupitia Alliance Fleuve Congo M23. Na hii haikuwa Marekani kwa maana ya Marekani kule Washington. Walipigia ubalozi wa Marekani ambao uko ndani ya Kongo. Wakaonyesha ubalozi namna ambayo vita Kongo inavyomener attaque na kuwafukuza kwenye maposition, kitu ambacho kiko tofauti na mikataba waliosaini do. Ilikuwa phone, na wakamwambia balozi wa Marekani, ona effort ambazo sisi tunazifanya ili kuleta amani ndani ya hili eneo kama ambavyo mlisema. Wakamdanganya balozi wa Marekani, wakatumia strategie wa zile eneo ambazo wanafanya kujivider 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 ili kwenda kurenforcer sehemu zingine wapigane. Wao wakatumia kule kujivider kwao, kwa sababu wanafanya wao wakijivider kwenda kurenforcer maeneo juu ni wachache, sio wengi. Wazalendo wanakuja wanaingia, wakijivider hapa kwenda kurenforcer, wazalendo wanaingia. Wao wakaprésenter ile hali kwa ambassade ya Marekani kwamba sisi tunajiondoa ili kuheshimu vya amani, lakini tukijiondoa hapa Kongo inakuja inaingia, tukijiondoa hapa Kongo. Hawa waheshimu. Na sasa hivi ona wanakwenda kutuattaquer hapa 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 hapa, na hivyo wanataka waingie kwenye carré minier na wameshaingia. Sasa katika mkataba ambao Kongo ilifanya na Marekani, hii mikataba juu ya amani ya Kongo, lakini pia mkataba juu ya madini ya Kongo, eneo ambalo liko primordial, manake machimbo ambayo ndo ipo kama refrain, machimbo numéro 1 kwenye ule mkataba na target ya Marekani, kwanza ni Rubaya. Kwa hiyo jicho la Marekani katika mkataba wa Washington, sehemu ya kwanza ni Rubaya. Na wakati wanakwenda kusaini mkataba, hii Rubaya ilionekana iko mikononi mwa nini? Mwa waasi. Na mkataba wa kule ne Washington hausemi kwamba Kongo ije kupiga waasi ili watoke. Mkataba wa Doha unasema waasi waweke kwanza cessez-le-feu na serikali ya Kongo na M23 ili waingie sasa. Cessez-le-feu manake hakutakuwa vita. Cessez-le-feu ili waingie sasa kwenye procédure, waone kwanza hawapigani pande zote mbili, watu wametulia, ili sasa waingie kwenye maprocessus ya mzuri ya kufanya hawa M23 waishi vipi, au waingie ndani ya jeshi, na huyu Rwanda ambaye alikubali kweli ana majeshi yake ndani ya Kongo awatoe. Kwa hiyo Rwanda akishatoa majeshi yake ndani ya Kongo, wale wakongomani halisi ambao wako ndani ya M23 ndo hao wafanyiwe utaratibu wa kuingizwa ndani ya jeshi katika utaratibu wa kuwakagua wale wakongomani halisi, na hivyo vita vitaishia hapo. Rwanda anaondoka kwake, wakongomani wanabaki kwao, wale walio na vigezo wanaingizwa ndani ya jeshi, wasiokuwa na vigezo wanaenda nyumbani wanatulia. Wale wakadre wa officier wanapewa maposte ambao ni wakongomani halisi. Kwa hiyo nakuta kwamba Rubaya na sehemu zingine amani inakuwa bila vita, lakini katika hali ya utulivu. Nasikia huko sasa. Kwa hiyo sasa M23 ikashitaki Kongo haraka. Ona, ona, ona. Wakati M23 wa ofisi wanashitaki Kongo kupitia balozi wa Marekani, wakati huo huo pia wale wa généraux wa Kinyarwanda infiltrés ambao wako ndani ya FARDC nao pia wanafanya mipango ya kuzuia. Yani ilikuwa cas urgent. Wakati huo na wenyewe wanafanya mipango ya kuzuia Hibou wasipige hatua ya kusonga mbele, wasimame hapo. Marekani ikaelewa, ubalozi wa Marekani ukaelewa, ukavuta waya Tirrrr, Washington. Ona, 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 ona. Washington ikaelewa. Donald Trump hana wasiwasi, haoni nguvu ya Rwanda. Hata tukifanya Rwanda vs Congo, hiyo nguvu wa Marekani wameshaikagua yote na kuichunguza yote. Rwanda hamna kitu, hamna kitu. Marekani sasa ikatoa ultimatum, ikaambia Kongo, hapana, tukienda kwa namna hiyo, hata na wewe Kongo utaonekana umezarau mkataba tuliosaini. Kwanza wewe Kongo utaonekana umezarau vile vyote tulivyovifanya, na katika mkataba itaonekana sasa kama mimi nimeegemea wewe na kuruhusu, na wewe utashtakiwa umeharibu mkataba. Ila sasa ili upate sababu, acha Rwanda aonekane ameharibu, na Kongo akaambiwe atatoka, Rwanda atatoka, usiwe na wasiwasi. Atakatalia wapi? Atatoka. Kwa hiyo Tshisekedi, ambia vijana warudi kule walikotoka, usiwe na wasiwasi. Ndio Marekani hiyo. Ambia vijana warudi pale walipotoka, ili isije kuonekana na wewe umechangia kuharibu nini? Kuharibu mkataba. Kwa maana hapo Rubaya ndipo tunapopangalia wote na majirani nchi zingine za Ulaya na Ufaransa, Ujerumani, Belgike, wote watangalia, sasa Rubaya kumefikiwa. Sasa aliyevunja mkataba ni nani? Utakosa pa kujisemea. Rwanda ni mdogo, ataondoka, rudi nyuma. Kwa hiyo waibu wakarudi nyuma. Kumbuka jeudi, sio jeudi, ilikuwa lini? Lundi, nilikuambia Wahibu na Wazalendo wako a 30 kilometre kufika Rubaya Karemini. Hiyo ilikuwa lundi. Na kufika mardi ambayo ilikuwa jana mardi, nikakwambia kuhusu habari za nini, za Kanyaro ambao wamefika tayari kukaremini. Nguvu ya Rwanda haiwezi kuzuia. Sasa ujiulize, hiyo Rwanda imepata nguvu gani? Nguvu ya kiasi gani? Wameshindwa kurejista hivyo vijiji vyote. Rwanda imeshindwa kutuma hayo maarsenali yake huko kote, mpaka wamekuja kukamatwa ndani ya Rubaya pi. Rwanda inajua wanapigwa na drone zisizojulikana zinatoka wapi, na inajua serikali ya Kongo deje imeshafika ndani ya Rubaya jeshi, ndio itume majeshi yake kwa kujiamini kiasi gani, asishtukie kwamba tunaweza tukawa hata bombarde ndani ya njia na hizi zote arsenali zikaungulia, kama kweli serikali ya Kongo imeamua kutupiga alete. Na wamekuja na nguvu, walitumia nguvu gani? Je, ni ndege za angani? Walitumia helikopteri? Walitumia nini mpaka wapige waibu kutoka Rubaya kuwarudisha nyuma 20 km? Tu tunafanya maanalizi, ni vita vya aina gani hivyo? Resistance manake ya waibu imeenda wapi? Manake hawakupigana hata kidogo. Na muulize raia wa vijiji vyote vya hapo sasa. Kwa hiyo ultimatumu kule sasa haikusema kwamba warudi 30 km ama warudi huko mbali walikotoka juu ya na waachie vijiji vyote walivyovikamata. Waliambiwa tu 10 km, vijana warudi kwanza nyuma ili tuingie kwenye taratibu za kuona ili jambo tunalitengenezaje. Kwa hiyo walirudi, na kule kurudi kwao walirudi kwa commandement militaire na ordre militaire. Kusema ukweli, mpaka hivi Kanyaru ilirudi tena, lakini kwa kuheshimu maneno ya wakubwa, sio kwa kivita. Sasa kinachonipa mimi furaha, mzee wa habari mbichi, ni kwamba tumefanya trial. Trial maana yake ese ya vita kati ya M23. Hii ndo ese sasa ya vita kati ya M23 RDF ya Rwanda na Hiboux na Wazalendo.
Trayo tumeshafanya na tumeshajua siri yote ya vita ilikuwa kwenye usaliti. Kama walisogea, walisogea kwa sababu ya usaliti, ila vita ambavyo wasaliti wamewekwa pembeni tumeshaviona na nguvu imeonekana na dunia yote imejua. Kama Pwezeru imekamatwa, tuliona mpaka leo wameenda Bibokobo kule ya Kotumba mpaka kufika Minembwe, naye anaiangalia. Manake Minembwe mzee ya Kotumba anaiangalia kama vile ambavyo hao walikuwa Kanyaru wanaangalia Karemi nye pale na wao wako hapa 1 kilometre. Ndivyo ambavyo Minembwe nayo inaangaliwa. Minembwe ile iko pale akeli kilometre ya Kutumba iko hapa, naye anaichungulia pale, kiasi kwamba naye akitaka kesho aende anaweza kukamata. Lakini naye kilichomstopisha ni kitu gani? Ndo hizi hizi kauli za uongozi na utawala. Ndio maana utapiga kelele, mbona mzee Kutumba hajakamata Minembwe? Ile Minembwe ingekamata, ndio strategiquement parlant na vita Minembwe ilitakiwa ikamatwe kwanza, Rubaya ikamatwe. Hata kama Bukavu haitakamatwa, Rubaya ikikamatwa, Minembwe imekamatwa. Lakini tunakuja Goma inakamatwa. Hata Bukavu wakipewa miaka 3 wataondoka ama watakufa wenyewe, watakufa wenyewe ama watatoroka piu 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 piu. Unakuta M23 iliendaga haitajulikana, kwa maana ndio maeneo yao yanayowapa nguvu kidogo. Minembwe inawapa nguvu kwa maana ni kama ni kaeneo kanawapa moyo wa kule kutumia jina la Wanyamulenge. Ila Minembwe ikikamatwa, jina la Wanyamulenge, na hivyo Wanyamulenge wengi wameshapasuka na kuwa na serikali ya Kongo, raia wengi watakosa nguvu ya pale. Lakini pia hii Goma ndiyo inayowapa hela ya kutosha kwa sababu ya ile agglomeration tax na kujificha, kujiinfiltre pale na kuwa karibu sana na Rwanda. Ile ikikamatwa manake wameishiwa. Na Rubaya ikikamatwa manake hapa ndo kuna uchumi wa nchi ya Rwanda, hapana uchumi wa M23. Uchumi wa nchi ya Rwanda uko hapa. Kama Kagame anapata kanguvu, anakunywa chai ya asubuhi kabla hajakwenda kuongea kwenye microphone. Chai ya asubuhi manake mkate wa kununua chai unatoka hapa Rubaya. Sasa hapa Rubaya pakikamatwa hata kunywa hata chai ya asubuhi. Manake na wafanyakazi wote wa gouvernement ya Rwanda watakosa mishahara. Wakikosa mishahara migomo itaingia. Ikiingia migomo kuna mawili, ama watumike kazi kwa bure bila mishahara wawe watumwa wa Paul Kagame, ama waache wote maofisi yao wakae manyumbani. Manake sasa maservisi publique yote yanakufa, nchi inakwisha. Manake Rwanda itakuwa province ya Kongo. Niliwaambia hata toka emission ya jana, Wanyarwanda wakubali wasikubali, Rwanda kwa hivi ambavyo siasa inakwenda na vita vinavyokwenda, mimi nasema hivi, mwandike tena, narudia maneno haya, mimi ninaongea na sioni kama kuna neno niliwaambia watu likapotea. Linaweza kuchelewa kidogo, lakini kwa muda mfupi sana linatimia. Andikeni leo, Rwanda itakuwa province ya Kongo. Na kama Rwanda haitakuwa province ya Kongo, Rwanda itakuwa pays parasite au Congo. Parasite maana yake itaishi kwa sababu ya Kongo. Maana yake Rwanda itakuwa pays inajidépendre, lakini pouvoir yake iwe pouvoir économique, iwe pouvoir militaire, iwe pouvoir diplomatique, itakuwa inadépendre na Congo. Ekonomi yote ya Rwanda itadépendre na Congo. Décision ya mwisho ya État itadépendre Congo kwanza aseme ndiyo hapo ufanye hivi, ndiyo hapa yes, ndo Congo, ndo Rwanda itatangaza kule. Mwandike hii tarehe. Kwa hiyo habari ya Rubaya ndivyo ilivyo. Vijana waliambiwa warudie nyuma, na waliambiwa Marekani ndiyo iliyoshauri Kongo Kinshasa Tshisekedi vijana warudi ili twende polepole. Sasa sikiliza kilichotokea leo. Nimekuambia nitakupa habari nyingine ambayo itafanya ukunywe kabiere, lakini ninayesema habari hii ni mchungaji, siwatumi kunywa bieri jamani, kwa sababu pia wakongomani nao wamesifiwa mabiere sana. Hasa wakongomani ambao wako diaspora, wakishasikia sauti ya habari mbichi, ni sauti ya mchungaji imeshawaambia kitu, wamefurahi. Wengine mpaka wanaandikia sasa, hapa ngoja nikunywe na kabiere. Kama mkianza kunywa mabiere juu mmesikia habari ya mzee wa habari mbichi, maana yake nitaviacha. Maana yake nitakuwa sasa mimi ndo nawatuma kunywa biere.
Msio mnakunywa mabiere, mwanze kuleta hiyo frank tusaidie wale watoto wa wazazi wao waliokufa sana kwenye vita. Na hivi karibuni tutaanza hiyo kampeni, tuanze, tutafanya tour ya spectacle ya Yambaletu TV kuzunguka kwenye mavilaji ya vita, ili tuanze kusekurire wale watoto, tuwanunulie hata makaye waende kwa masomo. Tukianza hiyo kampeni tujibu kwa haraka sana, hata $1, hata $0.5, hata su masense tunaweka. Sikiliza sasa rungu ambalo Kagame ameshushiwa sasa, ya, maanake kila kitu kimeenda ku urgence. Amemwambia ubalozi wa Marekani ukamwambia Kagame, tumesikia malalamiko yako uliolalamikia Kongo, na kwa sauti moja Kongo imekubali sauti yetu na imerudi a 20 km. Sasa ametumwa Marekani, imetuma mjumbe, imetuma ni envoyé spécial, imetuma mtume maalum hivi le 27 yuko ndani ya Kigali na yeye. Jana Ibu ametoka ndani ya Rubaya a 20 km amerudi. Jana hiyo hiyo amechaguliwa huyo mtu, na leo ameingia ndani ya Kigali kuonana na Kagame. Sasa mimi nikazungusha microphone zangu na rekoda zangu nikapeleka Washington, nikazipeleka ndani ya ndege ambayo amepanda jamaa, mpaka nimezitega moja kwa moja kwa ubalozi wa Marekani ambaye yuko Kenya sasa hivi baada ya kutoka ndani ya Rwanda. Nikapata vionjo pale. Taarifa nilionao ni hii sasa, sikiliza. Diabone, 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 s'il vous plaît. Partagez mission diabone. Kagame anaambiwa hivi, achague mambo mawili. Taarifa aliyopelekewa Marekani nayo sasa imesema achague mambo mawili: kuacha madaraka, akubali kusaini kuacha madaraka, kwa maana ya kwamba huu muhula aliyopo uishe na asigombe yake tena, aache madaraka na atulie kimya, na siasa ya Rwanda iwe siasa huru, asihusishwe tena kwa habari yoyote ya siasa ndani ya nchi ya Rwanda au ndani ya Afrika. Kama atakubali hivyo, baada ya huu muhula aliyopo, hatafanywa chochote na asaini. Lakini pia wakati huo huo awe pia anakubali ndani ya hii miaka ya muhula wake aliyopo, haraka sana kabla ya Tshisekedi hajamaliza hii 2 ans yake, ahakikishe huu mkataba Tshisekedi aliosaini na Washington umepata nafasi na umeanza kufanya kazi. Kwa hiyo apewe kuishi kwa amani miaka yake 7, na baada ya hiyo asigombee tena, au asigombee tena, hilo la kwanza. Kipengele cha pili, na ndani ya hii miaka 2 ya Tshisekedi huko madarakani, kabla hivi tunavyosema vya constitution vya nini, Tshisekedi hatatoka. Tshisekedi hatatoka. Ahakikishe pia hivi vita vimeisha pele pele. Akikataa hivi sasa ataambiwa dhahiri, ndio mjumbe habari ameenda naye. Akikataa hii, manake hakuna discussion. Akikataa hii atanyanyuliwa kama Maduro Venezuela. Hizi siasa hizi bwana, wakati mwingine hawa mabalozi wakati mwingine wanaponipa hizi habari hawa mabalozi hawa ninasema sijui zinakuwa siasa za kweli, sijui zinakuwa siasa gani. Mimi sipendagi nipambe habari kama Kalonji. Unajua Kalonji anaongea vizuri sana, na Kalonji rafiki yangu ni animateri mzuri wa habari. Mimi sipendagi kupamba, niseme sasa hivi itakuwa Mimi nakwambia kile ambacho ndicho kilikuwa, sitaki sana nianze kukuambia mawazo yangu. Sasa sikiliza. Sasa Rwanda, hapa ndipo ninapotaka unipe sasa maoni yako wewe. Marekani inavyomlazimisha Rwanda akaye amalize muhula wake na asigombee tena, atulie, aachie watu wengine waendelee na siasa, lakini ndani ya miaka 2 pia hakikishe huu mkataba umekaa sawa, amani imekuwa ndani ya Est, yeye ahakikishe hivyo, na kama hatakubali hivyo aibiwe kama Maduro, anyanyuliwe pap, kama kamsumari fulani kamekamatwa na ema kubwa pap na kuwekwa huko. Sasa mimi mawazo yangu yalikuwa haya kwamba labda Kongo ingeachana na Marekani. Ndio mawazo yangu. Ndio nataka na wewe niandike mawazo, nataka na wewe uniambie mawazo yako. Mimi mawazo yangu yalikuwa kwamba Kongo iachane na Marekani, sio kuachana naye kwa mkataba. Kongo iambie tu Marekani kwamba mkataba wetu uko pale pale na tunauheshimu na utatekelezwa, lakini ninaachana na wewe kwa hiyo kwamba kila kitu kiende kidiplomasia. Sasa kwa kuwa vita navyo vinawezekana kumfukuza adui, anaweza kafukuzwa kidiplomasia ndio, ama anaweza kafukuzwa kwa kupigwa ndio. Sasa kama kidiplomasia tuko polepole sana, Kongo ange, mimi mawazo yangu ulikuwa tu Kongo amwambie Marekani hivi kidiplomasia navyo tumeshapima, tumeona nguvu, misuli tumetunishana, tunaweza, acha tutandikane na Rwanda, na tukishamaliza kutandikana basi mkataba utaendelea wako wako kama kawaida. Mimi ndio mawazo yangu, na hivi ndivyo ambavyo ninaweza nikampendekeze President wa Republique. Diplomasi inakuwa elastique. Unajua diplomasi kila kitu negotiation, kila kitu negotiation. Ndio kuna wachambuzi wanasema vita havimalizishagi vita, vita vinamalizishwa au vinakomeshwa au vinaisishwa na diplomasi au dialogue. Wachambuzi wengi na wanasiasa wengi wanasema hivyo, lakini pia mimi ninaamini vita vinamaliza pia vita. Hiyo ni kweli, kwa maana hata kuku wawili wanaopigana, kuku wawili wale au ng'ombe wawili wanaopigana, ng'ombe wawili huwa wanapigana, wanapigana, aliye na nguvu kuzidi mwenzake anamuua ama anamzimisha pembeni hapo roho, yule mwingine anasema nimewini, anaondoka, na vinaishia hapo, ugomvi wao unaishia hapo. Kwa hiyo iwe inawezekana. Hizi ni lugha za wanasiasa ili watake watu waende kwenye dialogue, hata sema ambacho wako dialogue, kwa sababu wanasikia fair dialogue, na hata yule mdhaifu, unajua dialogue ikipewa nafasi sana, hata yule mwenye yuko faible anaonekana ana nguvu. Dialogue inampaga mtu aliye faible nguvu, na aliye forte anaonekana hana nguvu. Ndio dialogue, faiblesse ya dialogue selon moi. Sasa hizi dialogue nyingi zimefanya M23 ionekane ina nguvu. Nilikuwa nasikia television moja za Kigali na television za huku nani Kenya zinasifia sana M23. Wanasema waasi bwana wana nguvu hatari. Hey, waasi wa Kongo bwana unasikia mpaka television zingine na radio zingine za Tanzania zikawa zinasifia sana M23. Hapana wana nguvu. Ona hawa. Hatari kabisa. Kwa hiyo sasa tunaangalia, nitake maoni yako tafadhali. Nitake maoni yako. Hivi kwa mfumo huu ambao Marekani hizi siasa zinavyokwenda, je, zinakwenda kumaliza hivi vita au kuna namna fulani wamepanga ya vita hivi kuchelewa? Hivi huu mfumo hapa ndo nataka uandike kabisa maoni yako, kwa maana hata President wa Republique, conseiller wake wa communauté Swahili, kwa maana ya jamii ya Kongo inayoongea Kiswahili, wa conseiller wake tuko nao live, nao ndio wanaripoti kuhusu habari mbichi na Yambaletu TV na taarifa za habari za Kiswahili. Huu mfumo wa siasa wa mnapigana, mwachie hapo. Je, utasaidia kweli Kongo vya kutosha? Utasaidia kweli Kongo vya kutosha? Ni mfumo mzuri, ni metode ya bien kuleta amani ndani ya Kongo hii metode?
au tungeenda kwenye méthode ya vita? Wewe unasemaje katika hilo? Tafadhali andika komenti yako. Ninaamini president wa republiki ataisoma komenti yako, president wa republiki atasikia maoni yako. Je vous rassure, je vous rassure. Mimi ni mchungaji, ndio habari mbichi. Komenti yako president ataisoma, na hata isoma president zote anapitia. Sisi Yamba tutatuma, tunajua tunazitumaga wapi. Ona tuna screenshot ti, ona hizi watu, manake tuna sort hata message 4 5 6 tunampelekea. Sasa swali langu unapoandika hapo, wakati ninachambua sasa hivi vita, wakati ninaangalia sasa mwenendo wa hivi vita, ukiangalia position zote, nimekuambia kuhusu habari ya Sake. Sake walitandikwa sana, RDF Sake walikufa kama mpunga uliomwagika kwenye sandarusi. Sake walipigwa vibaya sana, lakini pia ziko position zingine nyingi wanatandikwa sana huko Masisi. Kwa hiyo kwa kuconclure ni kwamba RDF M23 hawana nguvu yoyote. Unajua nguvu ya kwanza ya jeshi ipo kwenye cooperation entre eux. Hii manake kuwa na ile ambition ya vita, manake kuwa na moyo na nia ya kupigana. Ndani ya M23 askari wake hawana nia ya kupigana, kwa sababu wanaopigana ndani ya M23 sasa hivi ni vijana waliokotwa okotwa, waliokamatwa kwa nguvu, wafungwa kwa nguvu, ndio wanaopigana sasa hivi, ambao hawakuingia kwa hiari yao, waliingia kwa woga, na ndio maana wanajirendre sana FARDC, na ndio maana hata hivi tumeshakataza na tulikatazwa kuwa tunarusha rusha sana vijana ambao wanatoka M23 kujirendre huku, kutoka M23 kujirendre huku ku Wazalendo. Walitukataza kwa sababu gani tusiwe tunarusha sana hizo video? Kwa sababu tunapowatangaza tunaonyesha picha zao hivi mtandaoni, ona hawa 20 wamejirendre, ona hawa 10 wamejirendre, hawa 5 wamejirendre. Ilikuwa inawapa sana avantage M23 kuona zile sura, alafu famie za wale watu zilikuwa zinapata adhabu kubwa sana. Baadhi ya wamambre wa familia zao walikuwa wanauliwa na M23, wake zao walikuwa wanatendewa vitendo vya unyama, wazazi wao, kaka zao, maanake familia zao zilikuwa tena menace sana. Ndio maana gouvernement ikasema tusianze kuvitangaza vile. Na unaweza ukasema lakini usionyeshe picha za watu ndo hao. Unaona? Kama hivi vita vingine jana tu, hii jana walipigana jioni na leo asubuhi nikatumiwa picha. Jana tu hapa leo asubuhi nimetumiwa picha, kuna askari wawili hapa. Askari wawili ambao hao wamekamatwa mateka wa M23. Wamekamatwa mateka na waibu na wazalendo. Sasa walikamatwaje? Kuja ukamatwa mateka, kumbe kweli walijishikisha mateka ili wakamatwe, hawakutaka kupigana. Walijishikisha mateka ili wakamatwe. Walipokamatwa na ojio wakasema sisi ni FARDC. Sisi ni FARDC. Ndio wakati ambapo walipokamata Goma, wakasema wakati ambapo walikamata Goma tulikamatwa kule kama mateka, wakakamatwa. Ndo yale majeshi yalikuwa yanaonyeshwa hivi, tuona FARDC hao tumekamata, wakaanza kuingizwa wote wapi? Jeshini. Na ndo majeshi yote wanayotegemea. Tofauti na hayo hawana majeshi mengine. M23 haina majeshi mengine, wameisha, hawana nguvu. Kwa hiyo nafikiri vita vya Kongo ni vita mtambuka, ni vita ambavyo formula yake ieleweke sana. Lakini pia kama mchambuzi wa masuala ya vita, ni kutaarifu jambo hili ndugu Mkongomani, mahala popote ulipo. Vita hivi sivioni kuisha kesho ama kesho kutwa, kwa maana vita hivi vinaweka ndani yake ni mtaji, sio mtaji tu wa Kagame kwa ajili ya faida ya Rwanda, lakini pia ninaona katika swala la kisiasa ni mtaji pia hata kwa rais wa Kongo, kwa maana ya amekwenda na option mbili ili aendelee kubaki madaraka. Option ya kwanza ilikuwa ya constitution, kuchanger constitution, na ile constitution pamoja na kwamba kuna uchafu mkubwa ndani yake, lakini pia alitaka constitution imbebe kiasi fulani. Ila habari ya constitution inaomba watu wengi wakubaliane na yeye, kura za maoni, maprosesisi yako mengi mpaka constitution aje kuraisire kufanya anachotaka kifanyike. Lakini pia kuna raccourci, Njia ya rais ya yeye kubaki madarakani ipo mpe hii, aombe ushauri na yeyote, ni yeye mwenyewe kuamua na akaitekeleza. Kwa maana eta hasa kwa upande wa jeshi kuna vitu vinaenda kwa kunégocier, kuna vitu vya kudialoguer, lakini pia kuna vitu vya commandement militaire, à vos ordres mon chef. Sasa hata kama kuko chef d'état major, ila yeye iko desi, yuko juu ya huyo chef d'état major. Ni swala la kuopérer vita vifanyike au vichelewe. Rais anayo pouvoir ya kufanya vita viende kwa spidi kubwa au vita vijiralentize au vita vikae kwenye spidi ambayo yeye anataka. Sasa hii habari ya vita yeye anaiwezea, na constitution pia inampa hiyo nafasi ya kukaa madarakani. Kama nchi inapokuwa kwenye vita, constitution inasema nchi haiwezi kwenda kwenye uchaguzi inapokuwa kwenye vita, kwa maana bon nombre ya peuple haita vote na maeneo ambayo kuna vita, maana yake hata kule hakutatoka wawakilishi wa serikali, wabunge na watu wengine. Kwa hiyo il faut vita kwanza vikamilishwe, viishe, ndio uchaguzi ufanyike. Sasa kunaangaliwa ni entité gani, ni eneo gani lina vita hivyo vinagusa eneo gani ambapo wanaweza kuvikosa hivyo vihaki vyao vya uchaguzi. Mwaka juzi wakati Tshisekedi anachaguliwa, ni kweli Bunagana akukufanyika maélections, baadhi ya vijiji na uchaguzi uliofanyika vilikuwa vichache, eneo ambalo lilikuwa affecté na vita lilikuwa ndogo. Kwa hiyo selon constitution visingeharibu uchaguzi, ila kwa sasa hivi eneo hili ambalo waasi wanalioccuper, hilo eneo linahesabiwa pia lipo kwenye vita. Sasa kwa avantage yake ni kwamba hata mandat yake ikifika mwisho na wao wa M23 wakiendelea kuwa katika eneo haya maeneo ambao wanayooccuper sasa hivi Nord Kivu na Sud Kivu, yeye bado ana avantage, atasema vita vipo nchini, hatuwezi kufanya uchaguzi, na kila mtu atakubali ndiyo, hatuwezi kufanya uchaguzi, nchi iko kwenye vita, lazima vita viishe kwanza. Ikiwa mwiyoka, manake ataendelea kubaki madarakani, na akienda na hiyo méthode atapata watu wengi wa kumsapoti. Kwanza ile écurie yote ya Wanyarwanda ambayo iko ndani ya armée yake itasema ndio baba. Wale magenerals wote ambao na wenyewe wanasapoti M23 watasema ndio baba. Alafu pia hawa wabunge wote ambao leo ni wabunge watasema ndio baba, kwa maana wataendelea kuwa wabunge. Hao maministers wote hawa watasema bado ndio baba, kwa maana huo uwezekano wa kuendelea kuwa na vyeo hivyo asilimia inakuaga kubwa kwa hao walioko madarakani kubaki kwenye madaraka. Pourcentage ya kumaintenir position zao inakuaga kubwa kuliko kuzipoteza. Kwa hiyo bon nombre de wanaweza wakaona hilo jambo ni jema la kutokufanya uchaguzi kwa sababu nchi ipo kwenye vita. So ninajaribu kukuonyesha, ndio maana huwa ninasema kama Sud Kivu na Nord Kivu ingekuwa na wanasiasa wazalendo wanaojua siasa, lakini pia wanaofanya kazi ya siasa wakiwa wanasiasa, tofauti na hivi wengi wao wanafanya kazi za siasa ila sio wanasiasa. Na kwa kuwa huku Sud Kivu, Nord Kivu ndo watu wanakufa, watu wanaumia, wangekuwa na sehemu na wao ya kutumika. Kwa hiyo kama ni madhaifu ya gouvernement katika kupigana vita hivi, maana yake hawa wanasiasa wa haya maeneo ndio wangekuwa na nafasi ya kuweka hadharani hayo madhaifu ya gouvernement. Unaona, mpaka hivi mimi leo ndo ninakupa hii siri ya Wahibou walirudije kutoka Rubaya kurudi nyuma, ilikuwaje wakarudi. Lakini kama hawa wazalendo wangekuwa wako na wanasiasa fulani nguli wazito waliojitokeza kusema sisi tuko na wazalendo, sisi tunatetea maslahi ya kizalendo, hawa ndio wangekuwa wanavisema, ili kwamba hata serikali ijue tukificha hata siri, kuna watu wataiweka hadharani Na yale madhaifu yetu sisi serikali watu watayajua. Kwa serikali ingekuwa inaogopa pia hata kufanya n'importe quoi, kuamua n'importe comment, serikali ingekuwa ina penser deux fois, deux fois, trois fois, trois fois avant ya kuréagir. Inajua kuna watu wanatuangalia hapo na hichi tunachokifanya kitasemwa hadharani, juu kuna wanasiasa hapa wao wameshajitoa mwanga kuongea vitu juu ya raia, kuongea vitu juu ya wazalendo. Sasa wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Sud Kivu, Nord Kivu. Nikisema hivi ndo wanaanzaga kuniandikia ma email makubwa, wengine wanaanza kunitishia, wengine wanaanza mnaniambia nini? Tuongee ukweli. Ukweli ndio huo. Huo ndio ukweli. Na ndio siasa. Na ndio siasa hii. Huo ndio ukweli. Sasa wazalendo walianza peke yao, na bahati nzuri Tshisekedi mzalendo wa kwanza akasema kabla Tshisekedi ana akili huyu. Huyu bwana iko na wakonseba mingi. Tshisekedi alijua hivi mzee wa habari mbichi anaongeaga sana hili neno, analiongega sana hili neno ya wazalendo kuwa na coordination yao ambayo haidependre na gouvernement. Lakini sasa gouvernement ianze kucoopérer na hii administration ya wazalendo, gouvernement itraite na administration ya wazalendo. Tshisekedi akasema hapana, kabla hawa wakivusie hawa hawajaamka na hili wazo la mzee wa habari mbichi, tuwakokote haraka wazalendo. Maanake hata hii coalition yao, hii administration yao isipate nafasi tena. Maanake anatraite gouvernement ile au anatraite na mzalendo moja kwa moja, ti ya kutumba huko wapi, ti huko wapi maeshi, ti huko wapi ebuela, ti mzalendo. Coordination isiwepo juu asipate maidées. Na hawe ni wasodao, utapinga usiopoza. Soda kwake anadiscuter na chef wake ni commandement tu pa pa pa, basi hakuna kudiscuter. Lakini kama kuko ba officier hapa, si ndio maana unaonaga M23 na ndo politique walifanya M23. M23 ikaweka administration yake. Kwa hiyo gouvernement haioni basoda, haioni ba généraux bake, haioni ba colonel, haioni ba major. Gouvernement inaona ba administrateur ba M23. Na tunaenda. Mtu mwingine akaniambia hapana, mzee wa habari mbichi, kama ungefanya hivyo ingekuwa kama waasi na wenyewe. Sio waasi. Ukienda hata humu mpolitique, Tshisekedi ni UDPS. Lakini ukiangalia Tshisekedi UDPS alifanya union ya vyama vingine ambavyo vinatembea pamoja na UDPS, vyama rafiki, makashi, sunajua kashi. Wakafanya mavyama, sisi ni UDPS, ninyi ni chama fulani, chama fulani, chama, lakini huu umoja wetu sisi ndio tunakwenda pamoja. Sawa Manake kuna wakati wanafanya vikao vya hichi chama kama chama, hichi chama kama chama, lakini kuna wakati bwana, sisi tunaofanya mambo yetu kwa pamoja, tukutane wanaunda mipango yao na mikakati kwa pamoja, twende kuimplement kwa watu wetu ili tuweze hili jambo. Wanaenda na hiyo mikakati yote kwa pamoja, lakini kila mmoja ametoka kwenye familia yake. Sasa hawa wazalendo ni watoto ambao hawana wazazi. Tshisekedi akaja kuwaokota kama watoto maibobo. Tshisekedi ameokota wazalendo kama watoto yatima, watoto wa mtaani, hawana baba, hawana mama, hakuna wa kuwauliza habari ya asubuhi ya mchana, hakuna wa kuwauliza mmekula nini, mmelala, hakuna. Akawaokota pia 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 pia, ngoja niwalee mimi. Kwa ndo kama vile watoto yatima wanapewa ugali wa bure, wanapewa maji ya bure, kulala pa bure. Atafanyaje wa watu? Juu ukijaribu kukataa unachoambiwa utafukuzwa hapo. Sasa kama huyu Fatshi angekuta hao wazalendo wana familia yao, wana wazazi wao wa kisiasa, wana walezi wa kisiasa, wana washauri wa kisiasa, wana familia fulani imefungwa, imekaa timamu, Fatshi angekuwa anaongea na ninyi mnaomiliki. Hivi vitu vipo, sio uasi, hivi vitu vipo. Wakongomani hapa majana Partagez émission s'il vous plaît. Niwafungue akili, manake kama tuongee hivi tutakwenda bila siasa, kumbe tunahitaji siasa. Tuliimbaimba sana hapa juu ya Black Water, Black Water, Black Water, Black Water. Hawa Marekani tuliimba kwamba Marekani itatupa wale ma Black Water, inawatuma Kongo juu ya kuja kutranquiliser situation ya Est. Marekani itatuma wale ma Black Water juu ya kuja kupiga sasa RDF mu Rwanda. Yes, ma Black Water wapo, lakini nenda kwenye jeshi la Marekani. Black Water sio hata kitengo cha jeshi la Marekani, sio kitengo. Black Water ni jeshi privé. Black Water ni armée privée, ni jeshi la kampuni fulani hapo pembeni, lakini ni jeshi ambalo linafanya kazi na serikali ya Marekani, kwa sababu wanajeshi lazima wafanye kwa intérêt ya gouvernement, sio waasi Black Water. Ni kitengo kingine, kina administration yake, kina utawala wake. Serikali haiendi kuongea na magenerals wa Black Water, wanaenda kuongea na wamiliki wa hilo jeshi Black Water. Bwana, tunataka hivi, yes, yes, tufanye hivi, yes. Na mikataba ipo, tunafanyaje? Na ndivyo ilivyotakiwa hao wazalendo wawe. Hivi nimeviongea toka zamani, wangali huko Masisi, hapana Masisi, Bunagana. Ndivyo ambavyo ilitakiwa iwe. Wazalendo wangetumika kazi vizuri kama hivi ambavyo serikali Tshisekedi akaona wazalendo wana moyo wa kufanya kazi, angewapa tu silaha kama kawaida, kila kitu kwa mikataba ingeandikwa kila kitu. Ninawapa hizi silaha ili munifanyie 1 2 3, ninawapa hichi chakula ili mfanye 1 2 3. Kila kitu kingeenda hivi hivi pamoja na waibuna kila kitu, lakini kuna administration na mikataba ambayo imefanywa. Kwa hiyo hata kama vita vingefika mahala vimeisha, hawa wazalendo kwa ile mikataba ambayo ingekuwa imesainiwa na serikali ya Kongo ndo wangejua sasa tuna beneficie nini baada ya vita. Ama askari akifa vitani ni mzalendo, familia yake itabeneficie nini? Au huyu askari mzalendo anapokwenda vitani, huu muda wa deza trois aiko na familia, familia yake itaishi vipi? Hivi vitu vingeandikwa kwenye mikataba na ndo wangefaidi watu. Nikisema hivi watu wanasema, wanafikiri kama vile ninapunguza nguvu ya jeshi la Kongo, kama vile watu wanasema kama ninaongea vitu nonsense. Inaweza ikawa nonsense, maana yake havimake sense kwa namna yako ya kupenser, na mimi ndo namna yangu ya kupenser. So hili jambo huwa linaniumiza sana, na wakati mwingine huwa linataka kunitoa machozi kuona namna ambavyo wazalendo wamechukuliwa kama karatasi fulani hivi. Ni karatasi kubwa nyeupe, duplicateur nzuri inayofaa iandikwe barua ya kiutawala, barua ya administration. Sasa hiyo karatasi kwa sababu mwenye nayo hakuiweka sehemu nzuri, sasa karatasi anajifikia tu mtoto fulani pale, anaikunja chaka chaka, na anataka kwenda nayo chooni imsaidie kujisaidia chooni. Karatasi ambayo ilifaa iandike barua ya maana. Sijawahi kurizika na matumizi ya wazalendo ndani ya serikali ya Kongo. Fatshi Béton anajua hichi ninachokiongea, Tshisekedi anajua. Sijawahi kurizika mfumo ambao wazalendo wanatumika ndani ya jeshi, sijawahi kurizika. Na hivi ninavyoongea hapa, hata kama gouvernement ya Kongo ingeniita, una mawazo gani juu ya wazalendo kutumika kwao ndani ya jeshi la Kongo? Mimi ningesema tu lazima wazalendo libaki jeshi linalomilikiwa na kitengo kingine cha kijeshi, lakini wawemo kama vile wanaitwa ni raia wazalendo. Raia mzalendo, yes, lazima awe na kamati ya hawa raia wazalendo, wanakuaga na kamati yao ambayo iko much strong. Hapana bubu VDP, CFKTP, CNSP, CKK, PPPPP, PPPP, wabasoda batano wameunda vyako. Sio ile, sio chama, chama kimoja cha wazalendo. Kwa hiyo les politiciens kivusiens, tafadhali chukueni haya mawazo, ni mawazo ya kikubwa. Hakuna siasa iliyo juu, hii ndio siasa yote. Hakuna siasa kubwa kuzidi hii. Hao wote mnaoona wazungu wa nani wanafanya, ndio siasa yote hii, hakuna zaidi ya hii.
Kwa hiyo tuchukue ya mawazo, tufanye vitu vya kikubwa. Hii itasaidia hata kesho ukisikia amepigwa coup d'etat Tshisekedi, ili jeshi bado litabaki na coordination yake na litaangalia tuombe misaada wapi, tufanye mambo yetu kama sisi. Sio kwamba ni jeshi lingine la waasi, ni jeshi linalosaidiaga serikali. Ile ile serikali inapoingia kwenye matatizo, tutaisaidiaje serikali? Na commandement militaire ilikuwa inatoka kwenye Tete kule, huyu Tete hayuko tena, tutasaidieje? Hivi Tshisekedi akifa kesho, mzalendo utaangaliwa na nani? Tshisekedi akifa kesho, amepigwa kudeta, ametolewa madarakani. Tshisekedi amekuwa assassiné. Hivi mzalendo na mzalendo vinaishia hapo. Hakutakuwa mimi ndo ya Kutumba ndo coordinateur wa Sud Est. Hakuna mimi ndo kamama, hakuna mimi ndo fulani coordinateur. Binaishia hapo. Ni coordinateur wa wazalendo wa Tshisekedi, sio wa wazalendo. Ni wa Tshisekedi. Tshisekedi akitoka pale vinaishia hapo. Basi nisiende mbali sana. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV. Nikuombe ujabone, lakini pia partager emission. Ulikuwa na mimi mzee wa habari mbichi na hii ni Yambaletu TV. Basi nikuache upumzike, tukutane kesho pia panapo habari mbichi nyingine. Sitalala, sitapoa, nitafanya linalowezekana nihakikishe kwamba nimekufikishia habari mbichi. Partager emission. Tuko pamoja. Abonnez-vous. Bye bye.